Na mtazamaji wa Racing Show, ni karibishi katika kipindi chetu pendwa kabisa, na leo hii niko katika mkoa wa Tanga. Unaweza kujua Tanga wako madereva wengi wazuri. Ukizungumza madereva wengi wazuri, huwezi kuacha ile timu ya Ali Abbas Rally Team. Na leo hii kama unaweza kumuona pembeni yangu hapa, nipo na Papuu almaarufu. Ukisema Papuu unajua kila mtu anakuwa anamjua. Mambo vipi baba?
Bwana safi, vipi hali? Habari ya kwako?
Fresh kabisa, mzima?
Niko poa kabisa.
Naam, niko Tanga hapa. Kikubwa tutapiga stretch kidogo, alafu tunataka tupige mastori na familia nzima, yeye pamoja na mdogo wake, unajua anaitwa nani? Shani. Tutazungumza kuhusiana na rally. Kwa nini wamekaa pembeni sasa hivi, wanafanya nini wakati gari iko vizuri kabisa? Hii ni ile Pro Omar, unaweza kuiona hapa. Papuu, mambo vipi kwanza?
Mambo safi, vipi hali?
Fresh kabisa.
Safi.
Leo nimependa nikae na wewe ndani ya gari tutesti kidogo.
Karibu sana.
Hii ni gari ambayo kwa kweli imeshacheza kwa muda mrefu sana na bado ipo katika hali nzuri, lakini wewe mwenyewe umekaa pembeni.
Ni kweli gari iko sawa, ila nilikuwa na majukumu mengi kwa sababu unajua kazi zimekuwa nyingi, na hapa kidogo nyuma tulikuwa tuna issue ya COVID, kidogo rally stop, lakini sasa hivi niko tayari. Kwa hiyo nafikiri next rally labda Iringa naweza nikaperform.
Nikiisikia hii gari ni tofauti na vile ambavyo mimi nimeizoea. Ni nini ambacho mmeongeza? Nafikiri rally ya mwisho imecheza ile ya CRC hapa ya Usambara.
Rally Usambara tumecheza ya mwisho na tulikuwa tumeperform wa pili, na safari hii gari imerekebishwa sana. Sasa kwa hiki kipindi tumekirekebisha vitu vingi sana, kwa sababu ECU pia tumetuma Uingereza imefanyiwa mapping, shock hapo pia tulituma Nairobi zimefanyiwa service, na ulikuwa kuna tune up kidogo. Kuna fundi alitoka Nairobi akishirikiana na fundi wangu wameitune gari, sasa hivi iko sawa sana, kama unavyoiona gari iko vizuri sana.
Tusikie nini ambacho ipo, nani uwezo wake. Tunapiga stage kidogo alafu tutakaa nje tuweze kuzungumza. Vipi, uko tayari?
Niko tayari na utauona uwezo wake sasa hivi na utaona
Anti-lag ndio ziko wapi hapo?
anti-lag hii hapa na kuashia lonji na anti-lag kwa pamoja.
1 2 3, here we go. Show time ambayo unaweza kuipata. Yaani usishangae na mimi nakula sideways hapa. Hii yote ni una confidence na driver. Ukiwa na confidence na driver, unaweza ukawa una uhakika, unamwambia afanye vile ambavyo wewe unataka. Unaweza kuona Papuu jinsi alivyotulia, jinsi anavyochukua sideways. Kama hapo unaweza kuona kaipiga mbili, anachukua vizuri. Gari inakupa vile ambavyo wewe unataka. Unaweza kuaccelerate gari inachukua kasi kidogo, unachukua jump kidogo. Yeah, jump. Unapenda kutumia nini zaidi? Unapenda kutumia handbrake au unatumia left foot braking?
No. Hapana, left foot, alafu gari naikata na mafuta.
Unatumia mafuta.
Mafuta mengi. Na kuna tactics hii situmii.
Hii utumii sana. Lakini
Hii kuna sehemu ambayo unaweza kuitumia iko very sharp, labda L unataka kuitupa kidogo. Unaweza ukatumia.
Twende tumalizie hapa, tukapige story, alafu tutapiga tena ya mwisho baadaye.
Sawa.
Unaweza kuona vitu ambavyo anavifanya na una enjoy, yani kuna vitu adimu ambavyo unaweza kupata. Nazungumzia kuna madereva wengi wazuri hapa Tanga, lakini familia hii ya Ali Abbas utakuja kuona nani mkali kati ya yeye na mdogo wake. Here we go.
Nakupa ya mwisho moja.
Hatari sana.
Nakupa ya mwisho moja.
Unanipa moja ya mwisho. Haya ndio mambo ya Tanga. Tanga raha bwana.
Tukaingie pale tupige mastori. Waonyeshe kwamba gari inaweza kaingia pale sideways. Basi tulikuwa tukifanya test ndogo tu ya kuweza kuangalia uwezo wake Papuu kwamba je, baada ya kukaa kwa muda mrefu twende tukapite kwa hivi na ndo navigator ingia hapa hivi tupige tukapaki gari kwa kule mbele. Tunajaribu kuangalia amekaa muda mrefu nje, je, uwezo wake uko vipi? Nini ambacho anaweza kuwa anacho? Ameweza kuwa amesahau. Bana, mazoezi unafanya au ndo hivi?
Mazoezi sijafanya, ni leo umenipigia simu tangu jana, nimeweka gari tayari, gari kwa ready, nimetia fuel, mazoezi sifanyi. Unajua udereva mazoezi ni muhimu kiukweli, lakini sasa nayo hii inakuwa kitu automatic. Kama uko kwenye game uko vizuri, wala hamna shida, ila mazoezi muhimu.
Sawa sawa. Basi mtazamaji wa Racing Show, tunakwenda kupiga mastori mengine zaidi kuhusiana na yeye na mbio za magari na anaangaliaje mchezo wa mbio za magari hapa Tanga. Tanga nako kuna figisu figisu nyingi. Atatuambia kwa nini mambo yalididimia kidogo, lakini sasa hivi Usambara inakuja kwa kasi. Tunategemea kuwa na rali labda hivi karibuni, lakini na wao wenyewe kama watu wa Tanga, kwa nini, kitu gani kinachowafanya wakae sana ndani? Tutazungumza mambo mengi tu, maisha yake katika mchezo huu wa mbio za magari. Kwa sasa tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na mastori. Usiondoke hapo ulipo, ni full action. Baada ya yeye utasikia kuna nani mwingine. Eh bwana, weka gari pale. Gari imetulia kishenzi. Na mtazamaji wa Racing Show, mambo haya hatari sana. Vitu adimu hivi, vitu adimu kama hivi.
Michael, vipi? Haya, umeonaje rafiki yangu?
Kwema kabisa.
Safi au unaonaje?
Ilikuwa bomba. Yaani ilikuwa napiga testi ambazo zilikuwa ni za hatari.
Ilikuwa bomba? Aha. Ulitaka nikupe kidogo handbrake nikakupa pale kidogo, ndio sehemu kama zile.
Ya, umenipa vitu.
Aha.
Sasa mimi baadaye nataka nitaona
Ndio.
Wewe na Shani nani mkali zaidi?
Okay. Sawa. Hamna.
Hii yote unaipata ndani ya Racing Show, ambapo leo hii nilikuwa na Papuu, tunajaribu kuzungumza na kuangalia jinsi gani mambo ambavyo yanakwenda kuhusiana na Tanga. Hivi Tanga kuna tatizo gani?
Tanga hakuna tatizo. Tatizo ilikuwepo kwenye clubs, lakini nafikiri kuna club nyingine nayo imekuja Usambara, kuna Tanga Motor Sports Club. Sasa nafikiri labda kuna shida ya udhamini, lakini clubs nafikiri zipo, ni uandaji tu na sponsor, lakini clubs zipo. Na kama unavyoona gari zipo.
Gari zenu naona zimekaa, zimepaki tu ndani. Karibu karibu, kaya hapo tupige mastori kidogo.
Okay.
Gari naona zimekaa muda mrefu sana ndani.
Ndio. Ndio.
Ukiachia rali ya mwisho ile ya CRC, gari zilikuwa zimekaa, zilikuwa zina shida.
Gari hazikuwa na shida. CRC nimecheza. Shane hakuweza kuwahi kucheza kwa sababu Shane basi ECU yake aliituma Uingereza. Kwa hiyo by that time kule ilichelewa kufika.
Okay.
Kwa hiyo ikawa iko gari yangu, kwa hiyo ikabidi mimi nicheze mimi. Yeah.
Sasa wewe kitu gani kilichokufanya ukae pembeni kwa muda mrefu sana?
Kitu fanya kwa pembeni, kwanza la kwanza sponsor, la pili majukumu yamekuwa mengi. Kazi ni nyingi na huu ni mchezo. Kwa unapopata nafasi unacheza. Lakini muhimu sana la ukweli ni sponsor. Kwa sababu ku maintain gari kama ile inahitaji kidogo hela, yani kwamba za kutosha. Yeah, sababu kila rally kucheza kuna service, kuna mafundi, kuna wewe mwenyewe, kuna fuel, kuna hapa na pale vitu vidogo. Hiyo kwa kweli lazima uwe na sponsor. Kama utakuta hata kule wenzetu wengi madereva wana sponsor. Na utakuta hapa talent zipo, lakini talent zinapotea, vijana wapo, madereva wazuri wapo, lakini sasa shida sponsor. Lakini kama sponsor wapo, tunacheza.
Rali gani ambayo kwako unaweza kuwa unaikumbuka vizuri sana ambayo unasema ulicheza? Of course wewe ni mmoja kati ya madereva wa zamani ambao wamecheza kwa muda mrefu kutoka kipindi cha Selika, Matui sijui ilikuwa ile.
Mark 2.
Lakini rali gani ambayo labda unaweza kuwa una kumbukumbu nayo nzuri?
Rally ambayo mimi naikumbuka pale nilipocheza na Mark 2 ambayo ilikuwa na entry zaidi ya 32. Na kwamba entry maana ambayo tulishiriki. Na nilikuwa na gari ambayo ya Mark 2. Ndio pale watu kuja kuona uwezo, na nilikuja mtu wa 10 katika gari 30 na ilikuwa ni gari ya Mark 2. Baadaye ikawa niko na Celica, lakini rally ambayo sitoisahau ni ambayo nilipocheza na Mark 2. Hiyo rally sitoisahau.
Na changamoto gani ambayo unahisi labda ushakutana nayo katika career yako ya rali?
Changamoto iliyokuwepo, yani mimi naweza kusema kwamba unajua hii kitu is about speed. Kwa hiyo changamoto yani kwamba racing is about speed. Kwa hiyo changamoto ni wewe ni uwezo wako wa speed na gari uwezo wake. Hizo ndio changamoto. Sasa ingine unaweza kukuta dereva ni mzuri, lakini gari aliyokuwa nayo haina uwezo, au saa ingine gari haiperform. Kwa hiyo utakuta unaweza ukapitwa na gari ambayo haina uwezo kuipita gari ile mwenzake. Kwa hiyo mimi nafikiri changamoto kubwa katika hii kazi kwamba shock up iwe safi, engine iwe safi, gari iwe mapped vizuri, kila kitu kiwe intact, fundi yawe mzuri. Kwa hicho ndio kitu ambacho changamoto zilizokuwa katika hizi gari.
Yani service crew yako hiyo imekamilika, yani wanasema budget hiyo imekamilika.
Kwa kweli ndio maana tukasema kwa sport, yani budget ya rally moja, yani katika rally ukicheza isipungue chini ya milioni 4.
Maana budget ndio mpango mzima.
Yani ndio budget yake, yani hiyo ni ya chini kwa sababu kuna mafundi wanne kulala, kuna wewe mwenyewe, kuna reki, kuna gari, kwa sababu gari zinazo zinatumia half gas, kwa maanisha ni mafuta ya zile ndege. Kwa hiyo kwa kweli naye ni pia unabidi utumie pipa moja kwenye rally almost ambayo inaweza kucost pipa pekee yake 1 million, bado hujaifuata hujaileta Tanga, na mafuta yanapatikana Dar kama hivyo unapata kupata kibali zake, bali ukitaka unapata, lakini sasa uende Dar ukirudi ina maana mafuta yake 300,000, umefuata mafuta milioni 1. Huku bado kuna mafundi wanne wanataka kula asubuhi, mchana, jioni, na rally inaweza ukachukua ukaenda pale labda siku ya Alhamis, Ijumaa ikawa ukaweka mambo yako sawa. Kwa hiyo ina maana siku 4 nzima unaweza kupata, sababu ile Alhamisi unatembea, Ijumaa uko pale, Jumamosi labda siku ya Jumapili unacheza rally. Kwa hiyo utakuta siku 4 nzima ni kwa ajili ya rally tu. Kuna hoteli, kuna vitu vyo hapa na pale, kuna vitu vingi. Sasa unaweza kukuta kitu kingine hapa tujapiga hesabu ya mpira, mpira moja si chini ya dola 300 na
Kwa hiyo ni changamoto ya budget ambayo ndio unaweza kusema inapelekea madereva wengi wakache rali au wachungulie rali hii nicheze, rali hii nisicheze.
ya hiyo mojawapo pia inaweza kuwa ni sababu, kwa sababu utachezaje rally zote kama hakuna sponsor? Utakuwa na hela kiasi gani wewe ucheze rally?
Lakini kuna wakati mnaangalia na Inawezekana isiwe budget, lakini kuna rali nyingine mnaziogopaga.
Kwa kweli mimi sija kuogopa rali kwa sababu mimi sijaanza kucheza rali leo. Mimi nacheza rali muda wote.
Hivi ulianza kucheza rali mwaka 90 ngapi?
Mimi nimeanza kucheza rali mwaka 2004. Yeah.
2004 ndo rali yako ya kwanza ambayo na hapa hapa ulianzia hapa, sio?
Yes. Nilianza rali ya Tanga, nikaenda nikacheza 88 Arusha. Yes.
Katika mikoa ambayo umecheza rali, rali gani ambayo umeenjoy zaidi?
Mimi nitakwambia ukweli, kiukweli hata ukiuliza madereva wenzangu, hakuna njia kama za Tanga. Asikudanganye mtoto, wewe mwenyewe unajua hii kitu.
Tanga raha, kila kitu.
Tanga raha, kila kitu. Tanga raha kila kitu. Yaani kwa rali ukitoa Tanga, njia inayofuata ni Iringa. Lakini haiwi hata
Hivi ile rali ya Iringa ulicheza?
rali Iringa nilicheza.
Mlikuja wote wawili eh?
Yes, wote mimi na mdogo wangu.
Ile wakati ndo Ahmed amerudi.
Yeah. Wakati Ahmed amerudi na sisi tumeenda na alitualika vizuri na tulienda. Kwa hiyo shida gari ilisumbua kama nilivyokuambia, gari ilikuwa ina tatizo mpaka tumwagiza fundi kutoka Nairobi. Kwa hiyo akagundua shida ni nini.
Nafikiri ndo rali ya mwisho ulicheza.
Yeah.
Ya Iringa 2018 10 na ngapi?
Yeah, kitu kama 18 nafikiri ndio ya mwisho, kitu kama hiyo sikosei.
17, 18. 18. No, 17.
17 ile adeti ya mwisho, alafu sikucheza tena zaidi ya Tanga.
Eh. Ukakaa pembeni ukasema hebu kwanza hebu helmet hii ikae.
Alikaa pembeni, mambo ni mengi, majukumu ni mengi. Alafu unajua kazi tena, na ukishakuwa tena kazi unajua zimekuwa ngumu, kwa hiyo ina maana inabidi ufuatilie kazi zako mwenyewe. Yeah, na hiyo unajua inataka muda.
Hii gari umeipataje pataje?
Hii gari bwana, kama unavyojua,
Maana hii gari historia yake ndefu. Alafu
hii gari bwana, wao wenyewe wakati naongea nao wakaniambia bwana, sasa uwezo wako ni mkubwa, njoo uchukue gari hapa. Nikaongea nao vizuri, gari ilikuwa ni ex Omar, ametumia Shanto, ndio nikachukua kwa Shanto.
Gari umechukua kwa Shanto, wakati huo Shanto ndo naitumia.
Yes. Lakini nimebadilisha vitu vingi sana kwa sababu hapa nimefunga engine nyingine, turbo nyingine, gearbox nyingine na parts kibao tu, vitu vingine. Nimebadilisha gari yote. Nimefunga sasa hivi vitu vingi vya competition sababu hata turbo yake ya competition VF36 ball bearing. Kwa hiyo tulinunua Canada. Kwa hiyo hata engine na hiyo hapa vyote ni vitu tofauti. Hata unaona gari performance yake, power yake na hata mapping sio ile unaojua.
Yeah, nimeona gari ina power.
Mapping hiyo amefanyia Terry Stamper ambayo is worldwide, Terry Stamper mzuri sana. Na gari yenyewe unaisikia power yake. Yeah.
Shock nimezisikia pia mzee.
Eh? Yeah, shock ziko sawa, zimetoka service.
Nani setting nani kazifanyia hizi?
Setting hapana, hii ya Jaswinda chana.
Boldini. Hao hapa.
Kwa juzi ametuma ndo nimepokea, na hapa bado kuna settings sijaifanya, ila atafanya mdogo wangu Shane kwa sababu anazijua settings zake. Hapa nilivyo, kwa sababu nilivyonishtukiza kuna setting bado sijaifanya, lakini haina shida. Tumepiga section bila sasa, lakini zinahitaji setting kidogo.
Nimeona lakini zimetulia, yani unachukua, yani hata ukitoka spring za nani huku ziko vizuri.
Hazina shida. Kona. Ziko vizuri. Ona sideways haina shida. Na kama kuna mtu anataka kucheza rally, welcome, naweza nikamuuzia, hamna shida, mimi sina roho mbaya. Yeah, kama mtu anataka aendeleze yeye acheze, na mimi nasema kama niko pembeni nachungulia rally moja moja, anaweza akaja nikaongea naye.
Unataka kuiweka sokoni?
Anaweza akaja nikaongea sorry, sina roho mbaya, na mwenzangu naye acheze apate.
Hii gari bado bwana. Unataka kuweka sokoni mapema namna hii rafiki yangu?
Sasa kama mtu amekuja na ofa nzuri huwezi kuacha. Yes.
Kwa hiyo ndio kuambia ya bana mzigo uko sokoni, sio nichukue mimi, maana mimi mwenyewe pia unataka kuona ninavyopiga hii. Maana msije mkasema nimebahatisha tu ile. Papu, competition sasa hivi inazidi kuongezeka.
Yes. Ndio.
Sio kwamba inapungua, inaongezeka, isipokuwa labda inawezekana ni hizo tu watu wa rally kucheza kuangalia, lakini unaweza kuona driver kama Jiminda, unaweza kuona driver kama Mandi, unaweza kuangalia madereva wengine ambao wanakuja, unaona kabisa kasi yao inavyokuja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unahisi competition wewe unaiona driver gani anaweza kana kusumbua kwako sasa hivi?
Unajua sasa hivi
Wapo kina Tufelo, wapo kina Daram, wapo kina Sani, bado wanaendelea, bado competition. Tufelo unaweza kuona kachukua championship juzi juzi hapa sasa. Nani unahisi kwamba competition hii?
unajua competition ni kubwa. Nikikwambia madereva wote ni wazuri. Sasa unajua rally is about luck. Yaani unaweza kuta una gari nzuri, akaja mtu ambaye gari yake haina sifa gari kama ya kwako. Kwa gari umeharibikiwa, kitu umepasua pipe, unajua hii ni rally. Chochote kinaweza kikatokea. Kwa hiyo madereva wote wa rally naweza kuambia wote ni wazuri. Sasa hapo kinachozidiana gari. Utakuta gari yake yule ni more powerful kuliko hii. Sababu huwezi kufanisha hivyo 10 ukafanisha na Subaru N10, lakini sasa udereva pia ina mata. Kwa kama gari ita perform kama unavyoiona iko sawa. Kama CRC nilivyocheza, alikuwepo nani Ajminda, walikuwepo na kina Manvir, walikuwepo madereva Rajpal, lakini sasa unaona kama Rajpal alipata tatizo, Ajminda alipata tatizo, lakini ukiangalia time za section na si tulikuwa tunacheza, ina maana mimi bado nilikuwa niko katika pace nzuri kwa sababu nilikuwa na ngoza wa pili. Baadaye Ajminda ndo alikuwa wa kwanza na alikuwa tunashindana kwa seconds. Kwa hiyo utaka kujua rally bado vijana wako vizuri sababu tunashindana kwa seconds. Sasa hapa kuna vitu ambavyo mtu anakuzidi. Unakuta labda kama mimi kwenye kona kidogo naweza nikadelay kidogo sekunde moja kila kona kutokana na yeye ana diff control, mimi sina diff control. Na diff yake iko mapped. Kwa hiyo wao wanaanza kupata advantage kwa ajili ya kona, mimi nikasema. Lakini madereva wazuri wote. Mimi na dereva mzuri, hao wataja wote ni madereva wazuri. Sina pingamizi yoyote. Yaani wote ni madereva wazuri. Lakini sasa unapokuja kwenye game sasa. Sasa hapa best of luck.
Mimi nataka kuwa mkweli, wewe sema tu kwamba dereva gani unahisi mkiweka beto hapa anaweza akakutoa ni Shai, au unahisi kwamba mtaenda
Yeah. Kwa kutoni shaweza tutapambana kwa sababu ni gari.
dust to dust?
Yaani hapa last to last. Siwezi kukubali sababu kama CRC nimecheza na maana alikuwa na Evo 9 imecheza na imecheza GVB imecheza.
Kwa hiyo unaweza kumchapa Tufeli.
Tufel.
Haya.
Kwa nini asichapwe? Anachapwa tu.
Tufeli na ile GC8 yake na wewe una N10 unaweza kumchapa.
Kwa nini asichapwe? Anachapwa tu.
Ah bana, si keep me sio hii GC8 ile ya sasa hivi.
Mbona Tanga kachapwa? Hapa mimi nakwambia anachapwa. Si rali zipo. Anachapwa, wewe asichapwe. Ananyoshwa.
Ah, kina Jiminda na N10 zao wameshindwa kumchapa.
Jiminda huwezi kusema kama ashindwa kumchapa. Ndio yake nimekuna kipengele nimekutajia kwamba inawezekana Jiminda alikuwa anampiga section zote, lakini section ya mwisho gari kaharibika. Sasa unajua
Bana, rali 8 sio 7 tumecheza kweli.
sasa ni gari, unajua hata mimi nimecheza rali karibu tatu na hii gari, lakini gari kweli inanisumbua, gari inakata mpaka fundi ametoka Nairobi. Sasa hapo unajua huwezi kusema kwamba labda kwamba yeye kakupita kiuwezo. Sasa mbona amecheza amechukua na Ajminda ameongoza Tanga alichukua, Arusha amechukua. Sasa utasema Tufeli.
Hajacheza Tufeli.
Hatufeli kucheza. Mimi nilisikia kaenda kisi sijui kwa nini hakucheza. Sasa hapa
Sinasikia vifaa vyake spare mlikuwa nazo nyinyi.
vifaa gani?
Si nyinyi ndio nasikia mlikuwa mnaleta mna nini mnavusha kule.
Sasa siwezi kujua hapo kwamba ameenda yeye kwa nini hakucheza.
Watu nasubiri Arusha gari ije, tunaambiwa gari iko Tanga, sijui Tanga, sijui nini nini nini.
Watu wasubiri. Hamna. Ndio nimekwambia, yani ukiona madereva wote wa rally wote wako vizuri, hakuna ambaye dereva si mzuri. Hata Shane on fire, ukija Mandip on fire, kila mmoja. Sasa hapa inakuwa timing na njia na gari setup yako inavyokuwa na gari inavyokubali na mood yako uliokuwa nayo.
Hivi ni kweli kuna ile wanaosema kwamba kila dereva ana stage zake? Yaani kuna madereva wanasema huyu bwana akienda Morogoro, yaani Sani wanaamini Sani rali ya Morogoro huwa ni ya kwake.
Ndio.
Tukienda Arusha watu wanasema Arusha kama babu anacheza ni ya kwake.
Ndio.
Tukija Tanga, hivi Tanga wanasemaga nani mwenye bahati na Tanga?
Ndio. Tanga mara nyingi kuna wao wajua Tanga mara nyingi kuna Daram alishawahi kuchukua na Daram alishachukua.
Kuna Daram. Daram kashachukua, yes. Yaani kuna hilo. Wewe unaamini kwamba kuna stage ambazo ukienda kucheza una perform vizuri kuliko stage nyingine?
Mimi nitakwambia driving is about skills. Asikudanganye mtu kwamba sijui section ya mtu yule, section ya mtu yule, hakuna kitu kama hicho. Sababu ukikaa pale njia ni hizo hizo. Kwa jinsi wewe mwenyewe utavyokuwa on fire, jinsi wewe mwenyewe njia utavyoichukulia na reki yako utavyoifanya. Basi, lakini hakuna section ya mtu bwana. Mimi naweza kukwambia.
Au navigator anachangia?
Navigator pia ni muhimu sana. Muhimu sana kwa sababu mimi nimecheza navigator wengi.
Wewe umeshacheza na navigator wangapi?
Nishacheza na Ali Hamud ambaye is one of the best navigators sasa hivi in Tanzania, na nishacheza na Awadh Bafadhili na is more the best of Tanzania wote hao. Nishacheza na Eddie Aslam, hao navigator wa siku nyingi. Kwa hiyo kila navigator ana siri yake. Lakini almost navigator ambao nilocheza hizi ambao nilikuja wa pili, nilikuja ile wa nne. Kwa hiyo wote navigator mcheza na Awazi na nini. Kwa hiyo kuna mimi naweza kusema wote ni wote wazuri.
Nani mkali hapo?
Siwezi kusema wote wazuri, wote wazuri.
Ah bana, tunatofautiana.
Hamna
Sema huyu kamzidi nini, huyu kamzidi nini?
wote wana sifa zake, lakini nikikwambia wote ni wazuri kwa sababu wote ni fast navigation.
Hawezi kukatalia kucheza.
Kukatalia hawawezi. Kwa nini wakatae?
Kwamba
Na nimecheza nao Alamudi, nimecheza CRC, tumekaa wa pili, ni mzuri. Ndio mara yangu ya kwanza kukaa naye Alamudi, nilikuwa nakaa naye, lakini hii nimekaa naye ambayo tuko very fast, ambayo unajua gari namba 1, namba 2, namba 3 tunakuwa very fast, tunashindana. Alamudi ni mzuri, calling zake safi, hata Awazi. Kila mmoja ana siri yake. Kila mmoja ana siri yake.
Hapa unanikimbia, hutaki kuna nini tu. Hebu tutarudi hapa tupate mapumziko mafupi alafu tutarejea. Bado niko na Papuu hapa. Usiondoke hapo ulipo. Naam, Mambo ni moto hapa, tupo katika stage ya Korea Pongwe mkoani Tanga. Kuna upepo hatari. Lakini yote kwa yote mambo lazima tupige mastori hapa. Tulikuwa tukipiga stage pamoja na Papuu, lakini tunapiga mastori hapa, anatuambia yeye manavigeta yetu wote, haiwezekani. Turudi kwenye hilo.
Wewe mimi nikwambia Michael.
Sikiliza, nishaongea na madereva wengi, kila dereva wanasijui wanaogopa manavigeta, watawakatalia sijui.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani mimi naamini kwamba hata madereva mmezidiana.
Ndio kweli.
Kwa kama mmezidiana, hata manavigeta pia wamezidiana.
Umezidiana.
Kuna driver, kuna navigator ambaye ni mzuri, anaweza kawa anakupa call nzuri kwenye kona, anakupush.
Ndio.
Kuna driver navigator mwingine anakuwa hana confidence na wewe, hilo ni kweli. Yaani unaweza kuwa driver mzuri lakini navigator hana confidence na wewe. Uongo?
Hayo ipo, lakini mimi nimecheza na Awadhi. Nimecheza na Ali Hamudi. Nimecheza na Edi.
ADs.
Mimi naweza nikakwambia yani wote ni manavigator wazuri. Unajua kila kitu kinamtegemea dereva kwa sababu navigator sawa, tunasikiza call from navigator, lakini driving is you driver, you are driving the car. Kwa hiyo udereva uko mkono wako, yeye atakupa call. Kwa kama ni call, kila navigator atakupa call. Sema wako watakusisitiza kwa mdomo, kwa mikono, he's fast. Alafu atakuwa yani kwamba ana tuseme munkari. Kwa hiyo wote mimi naweza kuambia wote ni navigator kwa sababu Awadhi ni navigator mzuri, Ali Hamudi ni navigator mzuri. Kwa siwezi kukuambia labda kuna tatizo. Wote ni navigator safi. Mimi siwezi kuongea kitu cha ambacho hakipo. Japo kwamba wewe unataka kunichonganisha nao, lakini siwezi.
Wewe na Shani nani mkali?
Sasa mimi nishakurudi pale nyuma nikakwambia wote ni madereva. Shani basi ni dereva mzuri, sijakataa. Ukisema mkali, mimi sijakataa.
Mimi mwisho nitasema.
Wewe utakaa, Shani ataendesha, lakini sisi wote tunashindana kwa seconds. Kwa hiyo wote ni madereva. Hata rally iliyopita ya Tanga Mkinga tulikuwa tunashindana kwa seconds.
Ulimchapa.
Nikimchapa section hii sekunde 1, yeye anachapa sekunde 2. Kwa hiyo kuna section za mwisho mbili niligain, yani seconds nyingi. Kwa hiyo wote ni madereva wazuri. Unajua tunapishana kidogo. Kwa hiyo saa nyingine unajua unaweza uka miss lap ya kona, yeye akaichukua advantage wewe. Kwa hiyo wote ni madereva wazuri. Yani kitu cha muhimu ni gari kukubali, gari isije kasumbua. Lakini hasa ni dereva mzuri. Hakuna anayecheza rally dereva mbaya. Wote madereva wazuri.
Lakini ndio hiyo, kuna kuzidiana.
Akuzidiana kubwa, si ndio kuambia kuzidiana gari yategemea.
Techniques pia.
Pia inasaidia.
Kuwa na roho ya paka.
Inasaidia.
Kwa huko ndo kuzidiana kwenyewe.
Sijakataa.
Wewe kuna sehemu unaweza ukawa unatoa mguu, kuna mwenzako anakanyaga.
Hiyo ipo.
Umeona? Kwa hiyo hivyo vitu ndio ambavyo vipo. Kwa nini madereva wengi wakishachukua championship wanatafuta sababu?
Unajua, ngoja mimi nitakwambia kitu kimoja. Saa nyingine unaweza ukachukua championship, inategemea ulichukua wakati gani. Ulikuwa net net kwa mtu au kuna gari ziliharibika, wewe ukapata bahati kwa zile gari ambazo una competition nao zimeharibika, wewe unachukua kirahisi. Wako watu ambao walishachukua champion kwa net to net, kwa second nini, kwa points. Kwa hiyo wengi wanachukua. Sasa unajua kila mmoja anakuwa na maongezi yake. Lakini mimi nastiki pale pale, lazima niwe mkweli, siwezi kuficha. Kama ulivyoniuliza kuhusu mambo ya driving, nakueleza ukweli. Kwa hiyo madereva wengine watakuwa na sababu tu, wanapenda sababu akipitwa section anakuambia hii gari ilikuwa haivuti. Umeona? Vipi gari sio imeingia maji. Kwa hiyo hamna kitu kama hicho. Sasa anakuwa kazidiwa tu.
Maana nikijaribu kuangalia kwanza Tanzania, sijajua kama kuna historia ya madereva kuchukua championship back to back. Nilikuwa nawauliza madereva wengine huko nyuma, nimemuuliza hata Matete, tumepiga naye sana story. Kwa nini toka, yani tukichukulia tu 2014, 15, 16 hakuna dereva aliyejirudia kuchukua back to back?
Sasa ndio utaka kujua rally imebadilika.
Ni kwamba competition ni kubwa sana, ni kwamba madereva akishachukua competition anapaniwa sana, au wengine ndio kwamba anatoka.
Competition ni kubwa.
Kuna dereva mzuri sana Sani hajawahi kuchukua championship.
Sasa ndio hapo mimi narudi nyuma kwamba gari kuharibika. Sasa nafikiri Sani gari ilishamharibikia, nafikiri mara nyingi. Ndio hayo nilikuwa nakwambia. Sasa utasema Sani si dereva mzuri, lakini mbona gari imeharibika? Kwa hiyo hata gari inaweza ikishaharibika tu gari, ina maana katika rally wewe ushashuka. Ushapoteza kwa sababu ndani point kama mtu achukua namba 1 na wewe kucheza point 25 tayari ameshakuacha. Kwa hiyo kila kitu kinategemea gari. Gari kama iko intact, imekuwa ni bahati yako, gari imeweza kuperform mzuri, basi na wewe
Kwa hiyo naamini competition Tanzania ni kubwa.
Competition ni kubwa kwa sababu newcomers ni wengi na ni madereva wazuri pia. Wanafanya mazoezi sana. Na siku hizi watu wafanya mazoezi mara mbili. Wanafanya mazoezi nyumbani, fanya mazoezi barabarani.
Kazi kwako.
Kwa hiyo sasa umeona sasa kila mmoja anachukua tactics zake anazozijua yeye mwenyewe.
Kuna competition inaendelea ya PlayStation.
Ndio.
Inaitwa E Safari Rally. Watu saizi kuna competition kama competitors kama 200 na wewe unachezaga PlayStation?
Ndio. Hapana, PlayStation waga sichezagi kwa sana. Wako watu wangu wanacheza, mimi niko busy sana, nimebanwa sana na kazi na ile inahitaji time. Kwa hiyo wako ambao naona watu wamejisajili, ila mimi kuna baada ya muda nataka niagize ile simulator, yani full complete, ambaye kidogo ya bei nzuri, nafikiri naweza tukapata China. Baada hapo nikishaweka, niko na timu yangu, tutacheza.
Unaamini kwamba inasaidia kuongeza skills, kuongeza confidence kwenye rally car?
Ya wanasema inasaidia kwa sababu mimi sijawahi, lakini wenyewe ukiona mapro they are using it. Kwa hiyo inasaidia, lazima itakuwa inakupa mawili matatu, una gain.
Wanasema manavigator wanakuwa ni wazuri zaidi kwenye hiyo virtual racing.
Unajua nani Michael, unajua udereva, hata wewe ni dereva, mimi ni dereva. Umeona bwana? Sasa unajua pale inapokuja mwingine wanasema tuseme anaji-upgrade mwenyewe. Kwa hiyo hata wewe sasa hivi unaweza kana uko racing show, kesho ni dereva cheza rally. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kuji-upgrade. Ukiweza kusukuma, hujaamua.
Sijaamua tu.
Kwa hiyo ukiamua na ukiweka nia na bidii yako, basi utasukuma tu mashine, haina shida.
Nikirudi kwenye competition, kwenye vilabu vyetu, wewe kama drivers wa siku nyingi, ukijaribu kuiangalia rally yetu ya Tanzania, unahisi labda kuna mahali tunakosea?
Kwa kusema kukosea hakuna. Mimi ninavyoona tu kwamba shida iko sehemu moja sana, ni watu kutokuelewana kwenye mavilabu. Hicho kikao kiweka sawa tu, hicho issue ni ndogo sana hicho tu, na watu kukaa pamoja, madereva kupendana, yani tuseme kupeana mawili matatu, mwenzako hana kitu hiko kusaidia na hiki, hicho ndio kitu cha muhimu. Hiyo ndio wanaita sports spirit. Hicho ndio kitu cha muhimu. Mimi ninacho nitampa yule, yule hana nitampa yule. Ndio mambo ya kawaida. Yaani ndio unajua nikikwambia maana hiyo nini, sasa siku ya rally, mwenzako katoka Arusha, kafika Tanga, gari ghafla imeharibika. Unajua hizi gari za rally tena. Hasa unacho unatakiwa umpe, unaonyesha sports. Yaani hiyo ndio kitu ambacho kinachotakiwa. Yeah.
Mnafanya hivyo au wengine ndio ile watu wanafanya, lakini
Wako ambayo hawafanyi hivyo roho zao, lakini almost watu wengi hawana shida. Wako watu wa baadhi, unajua tena wengine wanafanya rally kama vita, mimi nafanya rally kama sports tu, yani sio vita.
unaamini kuna madereva ambao wana nani?
Na au
Wana tuseme hawana ile fair play.
wako baadhi wana fair play, lakini wako wote almost fair, na watu sasa hivi wanabadilika. Watu sasa hivi wanabadilika, wanavyoona, unajua tunavyoenda mbele watu wanabadilika. Unajua mimi kuna kitu kimoja nataka kukuambia Michael, udereva wangu mimi wewe huwezi kuupata udereva wangu mimi, na mimi siwezi kuupata udereva wako wewe. Hiyo Mungu ameweka. Kila mmoja Mwenyezi Mungu amempa skill yake yani umeshajaliwa ndio hicho. Ukioverdo ndio utatafuta matatizo. Kwa hiyo mimi ninachoamini kwamba ulichopewa wewe ni tofauti nilichopewa mimi. Kwa mimi ninachoamini kwamba udereva unapishana. Udereva unapishana.
Kwa unachoweza kumsaidia mwenzako wakati wowote msaidie.
Unamsaidia, taka mpira mpe, imetokea tatizo section unampa. Hicho ndio sports mimi ninavyoona nzuri.
Katika career yako ya rally, ulishawahi kutofautiana na driver yoyote? Sema ukweli. Tunazungumza hapa, tunataka kuzungumza, mtu anataka asikie kile ambacho hajawahi kukisikia kutoka kwako. Ulishawahi kutofautiana lakini mmeyamaliza?
Hapana, mimi sija kutafutana na dereva yote. Sijawahi kwa kweli. Cheza vizuri?
Kabisa kabisa.
Hapana, hapana. Sababu tuko kila kitu wazi na nini, kila kitu kinaonekana. Yeah. Unajua kuna kitu kama fair. Sasa unaweza kaja juu ukiona kuta time yako umecheza, bana hizi time uzielewi. Nafikiri kama kuna wakati wa nyuma hapo uliona kulikuwa na tatizo lilitokea Arusha, mambo ya timing na nini. Sasa unajua ile kitu kama ile ikija sio kitu kizuri. Sababu hakuna kitu, kwa sababu mtu kila mmoja anaendesha. Kwa hiyo upate results ya uwezo wako, usipate results ya kusaidiwa. Hiyo sio kitu kizuri kabisa.
Lakini ulishawahi kukasirika kwenye rally?
Unajua saa ingine unaweza ukakasirika, ipo sababu ni mchezo. Ukiangalia time usielewi, ukuta time umepiga section kuja time hiyo. Sasa mwingine unaamua kuacha tu, kwa sababu singine unafanya kama mchezo wa sports, sio vita. Lakini wewe mwenyewe umeona na ulisikia tatizo lililotokea rally ya Arusha, timings zilikuwa zina shida. Japo mimi sikutaka kuingia deep sana, lakini niliona, nilikuwa nasoma kwenye group, basi mimi nikabaki naangalia nacheka kwa sababu nayajua ya mambo.
Ni michezo inayochezeka Tanga hapa mnafanyaga?
Kwa sababu mimi sikuanza leo. Siwezi kusema nafanyaga kwa sababu unajua sisi hatuminyani, kuna watu ambao wanataka kuminyana. Sisi tunacheza rally kama rally, yani kwa nia moja. Mshanielewa?
Na nacheza kwa uwezo wangu wa udereva wangu.
Lakini hizi digital pia nazo zinaweza zikachezewa. Maana mwanzo tulikuwa tunasema zile manual zile, lakini hata hizi digital zinawezekana.
Siwezi kulijibu ile swala ya digital sababu wako watu wenye uwezo nao, kwa sababu mimi siko IT, lakini wako watu wana IT wanaweza kujibu ile swala kwamba linachezwa vipi, kwa sababu singeona pale jinsi walivyokuwa wanaongea, naona kama kuna kamchezo kalifanyika.
Ulishawahi pia kwenda yaani umetoka zako stage alafu umerudi service park pale, labda kuna kitu kimetokea cha kizembe tu yani, alafu ndo umerudi yani mafundi wako wamekuvuruga yani unakuwaje yani?
Ndio. Ndio. Unabadilika kwanza unapokaa pale tena unakuwa sio yule wa kawaida. Yaani Michael unavyojua na wewe unakuwa sio Michael tena. Unabadilika. Sababu ni mchezo ambao kwanza wa hatari. Kwa hiyo unakuwa unabadilika, yani sio mtu wa kawaida. Yaani mtu anaweza kukuza jambo zuri ukamjibu tu vibaya. Kwa hiyo unatakiwa ujicontrol, na hasa ukiendesha gari ya mashindano kidogo huo umetulia. Temperature yako uitulize na yani wewe mwenyewe pia ujicontrol.
Kwa hiyo imeshatokea sana, umeshawaka nao sana mafundi
Hilo ndio sana sana sana. Kwa hiyo inatokea
hawajakaza sijui bolt ya suspension sijui hawaja.
mara nyingi kana swala kukaza niko mwenyewe, japo mimi ni dereva, lakini tairi akifungwa mimi nimesimama, tairi afunge hata kafundi. Kwa hiyo siwezi kumwamini mtu kwa swala lolote.
Matatizo gani madogo madogo ambayo huwa yanajitokeza ambayo labda mafundi wanafanya mistake hizo
Mara nyingi kwenye ile haraka haraka utakuta kuna vitu unavisahau. Sasa inabidi wewe dereva uwepo pale uhakikishe, sababu wewe ndio unaendesha ile chombo. Kwa hiyo unakuwa una guide naye. Akifunga tairi, mimi kama gari wenzangu madereva wengine wanapumzika, naamini sana mafundi, lakini mimi siwezi. Mimi akifungua tairi labda kuna kitu, kuna mlio, kuna tatizo limetokea, mwanzo mwisho, na nahakikisha mwenyewe. Yes.
ikitokea?
Akitokea sasa ni bahati mbaya kwa mimi, tangu nicheza haijai kutokea, lakini niliwahi kucheza rali ya 88 ya Arusha. Nakumbuka Sandvik tairi ilitoka. Tairi ilitoka na akaleta fujo, akampiga mpaka fundi wake tena kwa hasira dadidi, alikuwa kijana wake. Sasa unaona yote hii inakuja kwa sababu tairi limetoka, na mimi ndo nilikuwa nafikiri baada ya yeye ilikuwa kama gari mbili hapo mimi. Yes, nimekuta gari imekaa ubavuni tena karibu na daraja, gari imekaa chini. Kwa hiyo hivi inatokea hivi, vyote ni mambo ya rali.
Unaweza ukasema yani ndio changamoto zenyewe tunasema hivi.
Ndio kazi yenyewe.
Tukio gani ambalo baya unalikumbuka kwenye rally kwako?
Tukio baya, mimi nilicheza na Selika ambaye ilikuwa rali ya Tanga ile. Kuna ilikuwa ni on fire na mimi nilikuwa nifikiri gari namba 3. Kwa hiyo nakumbuka nyuma yangu kulikuwa kuna Shiraz Vuvuzela, alafu kuna Bahoza. Mbele nafikiri kwangu kulikuwa kuna Coast pekee kitu kama hicho, alafu kulikuwa kuna Sunny Bird. Kwa hiyo Selika nilikuwa naisukuma ambaye namenyana na wao.
2000 na ngapi hiyo?
Yaani nafikiri ilikuwa 2000 na sikosei 2010 ile, kitu kama hicho. Nilikuwa niko on fire kiasi kwamba nilikuwa namenyana nao kwa seconds. Nika flip kona moja, kulikuwa kuna watu wengi, alafu kulikuwa kuna mpiga picha almaarufu sana Mganga. Yaani namlenga kabisa nammaliza. Mungu akamsaidia mzee Mganga akaruka pembeni.
Mzee Mganga.
Hii gari iliruka akapita chini mzee Mganga.
Oh.
Ikawa ikanafuata watu. Lakini nikaweza kuicontrol nikarudi. Hiyo siku sitosahau.
Ndio wanasema rally drivers, kama unafanya sana mazoezi na una confidence, ni rahisi kuweza kuicontrol gari kwa sababu unakuwa kidogo ile panic unakuwa huna.
Huna.
Lakini kama gari hujaizoea, ikitokea tatizo lolote unakuwa una panic.
Kweli.
Wanasema madereva wengi hawapendi kufanya mazoezi.
Na
Achana mazoezi ya gari, lakini mazoezi tu ya kwake ya mwili.
ni kweli kama unataka kufanya sports, ushauri ni lazima risali moja uende gym kwa risali moja. Angalau upige treadmill, baiskeli, kwa sababu hata hii gari inahitaji, yani inahitaji energy. Sababu ukikaa pale unataka uwe na uwezo. Unaona unakuta mwingine section ya kwanza pili anahema. Ndio maana mazoezi hana. Kwa hiyo lazima uwe unafanya gym hata risali moja.
Ndio maana madereva wanaanza asubuhi na pick nzuri, ikifika muda wanaanza.
Baada ya section muda kashachoka. Na maana wako ambao wanafanya mazoezi sana, siwezi kusema wote wafanye. Lakini advantage kufanya mazoezi unapata advantage sana. Yaani angalau kwa siku, hata kwa wiki 4 times lazima uende hata gym. Yaani treadmill unakimbia, baiskeli unafanya nyingine. Yaani unaweka mwili wako sawa.
Unaiangaliaje sasa rally ya Tanzania kwa jinsi inapokwenda? Tumebakiza rally tatu, tuna Iringa, tuna ya Mzizima, lakini pia tuna Arusha.
Kwa kweli watu
Competition wise unaweza kuona kwamba tutaweza kupata bingwa mwaka huu?
bingwa anapatikana tu, bingwa hawezi kukosekana kwa sababu rally zipo, bingwa anapatikana. Na nafikiri advantage anayo Ajminda.
Sababu nafikiri ndo anaongoza. Kwa hiyo kama atafanya vizuri Iringa, basi akishafanya vizuri ataangalia na nyuma yake, na sababu itakuwa imebaki rali mbili, atajua balance vipi. Yes.
Kwa hiyo hicho ndicho tutarudi kulizungumza hili la kuelekea kwenye championship.
Yeah.
Kwa sasa hebu tupate mapumziko mafupi. Tukirejea hapa tumalize na Papuu. Unataka kupiga section nyingine? Bana.
Wewe tu uwezo wako tu. Ubavu wako.
Tupate mapumziko mafupi kwa sasa.
Usalama wa mchezo wa mbio za magari ni wetu sote, mimi na wewe, sio kwa madereva tu peke yao. Wao wamejiandaa vya kutosha.
Mimi ni dereva na mimi na gari yangu tuko salama.
Tuna hands device tunaweka, tuna helmet tunavaa. Kwa kweli upande wetu sisi na upande wa magari tumeweka usalama mkubwa sana.
Magari ya mashindano ni mchezo mzuri sana, una raha sana, una burudani nzuri, lakini pia wakati mwingine kuna hatari.
Kitu cha kwanza kwenye mashindano wakati watu wanaandaa ni swala ya usalama, na hiyo usalama ni sio kwa ajili yetu madereva, lakini ni kwa ajili ya nyie mashabiki wote.
Tukienda na watoto kwenye mashindano, naomba sana tuwa supervise na mifugo yote iwe mbali kutoka njia ya barabara za mashindano.
Wewe kama kweli unaupenda mchezo wa mbio za magari, basi wewe unatakiwa kuwa mtu wa kwanza kuangalia swala la usalama.
Kuna bodaboda siku hizi, kuna vijiji, kuna magari yanakatiza yako kwenye shamba, labda hawajapata taarifa.
Spectators especially wachukue precautions wakati ya rally. Safety ni very important.
Sehemu uliokatazwa kukaa inapaswa utii kwa kuokoa maisha yako.
Mara nyingi unakuta spectators wanasimama kwenye sehemu mbaya sana.
Spectators wakichukua tahadhari inafanya sisi tucheze sport vizuri na stress free.
Mimi na timu yangu ya Racing Show tumejiandaa na tunazingatia taratibu zote za mchezo wa mbio za magari. Tunafuata maelekezo na kuangalia wapi tukae tupate picha nzuri kwa ajili yenu nyinyi ambao mnafuatilia mchezo huu. Sehemu ambazo hazina madhara na haziwezi kuhatarisha maisha yetu sote. Na wewe unapaswa kuzingatia hilo. Tunakujali na ndio maana tunakupa elimu hii.
Sehemu za kukaa zaidi ni kukaa ukiwa unashajua gari inapokuja barabarani, unakaa ndani ya kona, sio nje ya kona. Kwa mfano, inatokea hivi gari inaenda inaelekea hivi ya mashindano. Kwa hiyo inatakiwa ukae huku ndani kuliko kukaa kule nje, kwa sababu gari inaweza ikatoka ikiwa inaenda kwa kasi, lazima itatoka kwa nje.
Chochote kinaweza kutokea saa yoyote.
Driver anaweza kukosea brake and itokee ajali.
Ukisimama kwenye sehemu ambayo ina good action, ina maana pia inaweza kuwa na dangerous action. Kwa hiyo uwe makini sana sehemu ambayo unasimama.
Kwa hiyo hizi sehemu ambazo zimekatazwa, naomba ukae mbali nazo.
Ni vyema ufate maelekezo ya wanaoandaa mashindano.
Basi mimi, wewe pamoja na maofficials wote tuchukue tahadhari.
Sehemu nzuri ndo huwaga ni sehemu hatari, unapaswa uchukue tahadhari.
Sehemu ukiona kuna jumps ambayo iko kwenye flat out, usikae mbele yake, maana yake gari ikitua inaweza kuenda left au right. Kwa hiyo uwe salama.
Ya chochote kinaweza kikatokea, ukapata pancha, labda ukapiga jiwe kidogo, gari ikaruka, inavyopaa ikitua inatua sehemu sio. Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea.
Na kuna sehemu zinapigwa tape zile, watu wajue ukae ndani ya tape, wasijaribu kuvuka kusema ah, mimi nitaikwepa hii gari au nitachukua video nzuri. Kitu kama hiyo Tunapata risk sana, tunakuta watu wengine wanatoka mpaka barabarani kwenye kona, wanaweka simu kamera, wanalala chini, yani vitu kama vile visio vinafanywa.
Daima rali nzuri ni ile yenye usalama mzuri na inaleta sifa nzuri.
Kuwa makini.
Fuata maelekezo.
Chukua tahadhari.
Kwangu na kwako.
Naam, asante. Tunaendelea na Racing Show. Nipo katika stage hii ya Korea hapa. Nimeweka kambi katika mkoa wa Tanga. Nitakuwepo sana hapa katika Racing Show tukijaribu kuangalia baadhi ya madereva. Leo hii niko na Papuu. Tumepiga stage, tunazungumza mambo ya rally hapa jinsi ilivyokuwa. Nilikuwa tunazungumza hapa kwenye rally zilizobakia. Tuna rally tatu na umesema kwamba Ajminda ana advantage kubwa sana. Kwa nini unampa advantage Ajminda?
Kwa sababu yeye si ndo anaongoza. Ndio maana nikasema yeye ana advantage. Kwa sababu yote anaongoza ana advantage. Kwa hiyo akifanya vizuri Iringa, ina maana bado advantage yake inaendelea. Akifanya sasa Iringa, akitokea mwingine amechukua namba moja, sasa itategemea yeye atamaliza wangapi.
Kwa sababu
Competition ipo kwa sababu ukiangalia ina maana yeye anaongoza. Kwa sasa hatujajua Iringa nani atacheza. Na anaye kutoka Ajminda kuna mimi na plan ya kucheza.
wewe mwenyewe utacheza kwanza.
Lakini nitategemea na sponsor.
Kwa sababu ili competition iwe nzuri na mama driver wawe wengi waweze kumpa challenge.
Wawe wengi. Kwa yani kumpa challenge. Kwa hiyo hapa mimi kama nitakuwa na sponsor nitacheza.
Ukiwa na sponsor utacheza.
Nitacheza.
Ambayo hapo unahitaji mafuta ya kufikisha pale sasa.
Kunahitaji gari ya reki, kuna mafuta ni ya reki. Kunahitaji mafuta kutoa gari Tanga mpaka Iringa na kuirudisha. Na kuna mafuta ya kucheza rali.
Hiyo wadau unajua watakusaidia. Hapa Tanga unajua Tanga wapo wadau wakubwa sana. Sitaki kuwataja majina hapa lakini wapo wadau wakubwa na wana uwezo wa kukusupport.
Ndio. Ndio.
Najua ukianza kuingia saizi huwezi kukosa hiyo milioni 3 hivi, milioni 4 huwezi kukosa.
Ndio. Ndio.
Mimi naamini kabisa kwa jinsi ninavyokuja hapo Tanga hii haiwezekani. Nyinyi mnakubaliana na hiyo?
Nitajitahidi.
Sidhani. Tanga hii.
Nitajitahidi, nitajitahidi. Nitajitahidi.
Na hapa unakuona hivi.
Nitajitahidi.
Yaani sidhani. Nini ambacho unatoa kwa sababu tukitoka hapo nafikiri tunakwenda kwenye klabu ya Mzizima.
Ndio.
Klabu ya Mzizima kutakuwa pia na competition. Mimi na wasiwasi wangu ni kwamba rally moja ikimiss ina maana hamna championship.
Ndio. Ni kweli. Nafikiri kumisi haiwezi kwa sababu watu wote sasa hivi wana hamu ya rali. Unajua watu wamekaa muda mrefu hawajacheza rali. Kwa hiyo kumisi sidhani, kwa sababu mpaka juzi nilikuwa naangalia group zao, nafikiri wao bado wako active. Kwa hiyo wakimaliza tu Iringa, ina maana Mzizima lazima watafanya, kwa sababu nafikiri si wameungana wale klabu mbili, si wacheze wafanye rali kwa kitu kama hicho.
Sina hakika.
Yaani nimesikia kitu kama hicho. Mimi pia sina uhakika, lakini lazima watafanya. Yeah.
Itakuwa jambo lake kwa sababu Arusha na uhakika. Arusha na uhakika wao hilo haina mjadala mkubwa sana, lakini kwenye hivi vilabu vingine mpaka unajua ile ushakuona hata driver unasema driver fulani anasema anacheza, lakini mpaka unamuona kwenye yuko pale kwenye TC unasema hivi kumbe anacheza kweli.
Ni kweli. Sasa yule mtu anakuambia anacheza, afu ukifika pale hachezi. Kwa hiyo mimi na matumaini yangu kwamba inaweza ikafanyika.
ARC gani kwako ambao ulicheza ukaenjoy?
Nini NRC?
ARC.
ARC mimi sijawahi kucheza.
Hujawahi kucheza? Kwa nini hujawahi kucheza ARC?
Sijawahi kucheza ARC. Unajua mara nyingi ARC ilikuwa anacheza Shani. Yeah. Sasa alikuwa tuwezi kucheza gari mbili na yeye mdogo wangu sababu kaniomba, kaambia basi cheza.
Kila mtu alikuwa na gari yake lakini.
Na mimi nilikuwa na majukumu mengine, nilikuwa wapi, mimi siogopi.
Au unaogopa kule competition kubwa sana?
Ila mimi nilikuwa na majukumu mengi sana ambayo nilikuwa nashindwa kutoka. Kwa hiyo lazima nibaki kazini. Unajua kuna kazi ambazo huwezi kutoka. Yeah. Na nilikuwa nafanya kazi wizara nyeti, kwa hiyo nilikuwa siwezi kutoka.
Ila kwa madereva wanasema, sio mimi nasema, wanasema wewe unachungulia gari.
Wanasema hivyo sasa wangeni sponsor. Bwana sina kusponsor afu uone kama mimi nitachungulia rali. Unaangalia uwezo wa mfuko.
Wanasema hivyo, mimi nakwambia, yani wanasema Papuu anachungulia kuna madereva gani? Kuna madereva akiona anakwambia nitakuja, nitakuja.
Hamna. Ah, hapana, mimi sija kuchungulia kama hivyo, nisingeenda Iringa kucheza kama nachungulia rally na wote walikuwepo. Kwa hiyo hapana, nategemea tuna mfuko. Unajua kila kitu nani Michael ni mfuko. Huwezi kutoka hapa wewe kule kutakiwa milioni 3 4, utavitoa wapi?
Alafu watoto wanatakiwa kwenda shule.
Na huu ni mchezo. Watoto kwenda shule na wewe pia una matumizi na mambo mengi ya kufanya, una kazi za kufanya. Sasa huwezi tena kuchanganya. Kutokea sponsor unacheza.
Ukiangalia rally ya Tanzania, ukiangalia rally ya Kenya na rally ya Uganda, rally gani ni the best kwako?
Sasa hivi mimi naweza kukwambia Kenya is the best.
Kwa nini?
Wale jamaa wako advance kwanza. Alafu hata ukiangalia makampuni yana sponsor rally. Makampuni yana sponsor madereva. Kwa hiyo wao wako the best. Utakuta madereva wote magari namba 1 mpaka 20 wote wana sponsor.
Lakini competition wise
Pia ipo kubwa sana kwa sababu wana magari ya kikweli, wana magari ya kisasa. Ndio maana rally yao iko advance.
Uganda wana magari pia mazuri, wapo kuna karibu top 10 top 15 pale, kuna Maivo 10 amejipanga pale.
Huwezi kushindana na Kenya. Huwezi kushindana.
Kwenye si ni hizo hizo Evo 10.
Hapana, Kenya wewe Kenya kuna gari gani wewe? Wewe niambie sasa mimi nakwambia R5, sasa Uganda R5 iko wapi?
Ukiondoa hizo R5 iko Proto moja pale.
Yepi? Ya yule nani wanamuita nani jina imenitoka. Hasa Proto ile huwezi kufanisha na Proto zao jamaa. Angalia, alafu wewe unasema moja. Kule ziko ngapi?
Kenya ziko tatu, sio?
Ah, kuna VW mbili ambayo ni Cabras.
Ziko VW mbili, iko na Proto moja ambayo anayo, ambayo iko moja isha kwa right off ya Manvir.
Right of Yamanvir. Yeah.
Ipo ya ile ya na Karan Patel pamoja na nani anaitwa yule
Na huyu Karan Patel. Sasa Raj nini sio?
Viran Patel, something like that, sijui.
Ya Virani. Yes. Sasa ukisema ni ngapi hizo karibu almost 4 5.
Nne.
Sasa Kenya nini Uganda iko wapi? Na nakwambiaje kwa tuongee ukweli yani bila yani Kenya wako juu. Yani sikufichi.
Unawishi hata siku moja kwenda kucheza Kenya kwenye NRC yao moja?
Natamani sana tena saa nyingine inafanyikaga hapo karibu tu Mombasa. Tanga na Mombasa ni karibu. Na wala hakuna tatizo. Lakini sasa sponsor shida
Mbona uendi? Unabidi ujipange. Unajua unalolitaka leo, unasema leo mwaka huu lazima nikacheze rali moja hapo.
Kenya. Hey, tutajitahidi mwakani tupate ajili kama hivyo, unaona kwamba gari kidogo naye sasa ni tofauti kwa mwanzo.
Mimi nikiisikia gari inatamanisha, yani unaona kabisa gari hii
Gari na compete.
kuna kitu inahitaji yani.
Gari na compete sasa hivi na yani gari yoyote. Yaani una compete na gari yoyote, ni wewe mwenyewe na udereva wako. Gari sasa hivi hapo ilipo iko sawa. Gari iko sawa, haina shida.
Nikwambia nitajie top 5 driver, top 5.
Yeah.
Utanitajia nani na nani? Wa Tanzania.
Wa Tanzania. Unajua ukisema top 5, mimi nataka nikueleze kitu kimoja, ngoja.
Sasa unataka kuweka siasa.
Ah, si kisiasa.
Nitajie top 5 yako.
Sasa ukisema top 5 hata mimi nipo top 5.
Ndo nitajie top 5 yako.
Okay, naweza kukutajia wa kwanza Jminda. Ni sasa hivi best of the driver. Naweza kukutajia Shani, driver mzuri. Naweza kukutajia
Naomba unipe na sababu technical kidogo.
sababu nitakupa. Nakutajia sasa madereva ulikuwa unataka hapa.
Alafu nipe sababu technical.
Yes.
Kwa nini huyu na huyu na kwa nini sio wewe?
Nimekutajia nani Sani, dereva mzuri, na huyu mwingine wa nini, huyu wa nne nani nini anatoka Gurjiti, ni madereva wazuri. Yes. Hao ni mimi nakwambia ni best. Hawana shida.
Technical.
Technically. Hawana tatizo. Nimecheza nao kwa sababu mimi nimecheza na Birdi rally nyingi. Tushina kwa seconds, shai kucheza naye sprint. Walikuja kina hata Raj. Raj pia ni dereva mzuri. Siwezi kusema uongo. Kwa hiyo wote ni technical driver na wote nimecheza nao sprint. Waliwahi kuja hao siku moja kutoka Dar es Salaam kuja kunifuata hapa.
Mimi najua wote madereva wazuri. Lakini nimekwambia best 5 yako na technical, why huyu na sio huyu?
Nimekutajia hapa.
Yani
Nimekutajia kwa sababu nimecheza nao. Nimekutajia wa kwanza, nimekuwekea Jminda,
Majminda, Onyembea Shani,
Shane, nimekutajia na Gurjiti, nimekutajia na nani Raj Dire.
Gujiti, Rajdire.
Yes. Wote madereva wazuri, wote hawana shida. Unajua sasa hivi ukiangalia hata kwenye nini matokeo ya rally, wewe angalia section ya kwanza ni seconds tu. Yaani madereva wote wanapishana sekunde 4 3 4 5. Wote madereva wazuri. Ni about seconds tu yani.
About seconds.
Yes. Rally yani sasa hivi rally yote huwezi kuta mtu kapigwa dakika moja, labda amepata punch au amepata tatizo jingine, lakini utakuta za 40 seconds, 20, 25, 40, 30, 6 seconds, 10 seconds.
Kwa hiyo
Sababu nikikupa mfano CRC iliyopita gari ilivyokuwa sawa, mimi hapa na Ajminda section ya kwanza tofauti ya 10 seconds. Mimi na nani alicheza na Evo 9 mdogo wake na Birdi Manvir. Ilikuwa almost 40 seconds nimempiga section ya kwanza. So what is about seconds? Yes.
Ulisha kukaa wewe na navigator wako, alafu navigator akakupa call, alafu akakwambia hiza ni left, wewe ukaenda right, au akakwambia ni triple caution, wewe ukapiga flat out, au akakwambia do not miss, wewe ukacut.
Hivyo vya do not miss havijawahi kutokea, inatokeaga tu za kwenye triple question, bwana punguza. Sasa mimi sasa nikiona gari na uwezo na nanyosha goti.
Unaweka. Akupigi
Anasema tu, anaweza akasema tu akiona gari imeperform vizuri, sababu gari naijua mimi. Yeye anakuambia tu bwana triple question pale.
Alafu ngoma anaona ngoma wewe.
Ngoma nakuta sijachojoa. Yaani ngoma imekandamizwa chini. Kwa hiyo yeye sasa akiona ime react vizuri, nakwambia safi twende.
Yaani sipati picha kama ndo namuona Umudi pale kwenye
Akiona sasa umepiga labda ditch kivibaya imetokea, alikwambia bwana lakini hatwende. Kwa hiyo kwa sababu unatakiwa ukubali kwa sababu amekueleza.
Anakwambia lakini
Sasa unajua tayari pale unakuwa uko hot. Sana wewe unataka usukume na sasa hivi unajua tutashinda kwa sekunde. Kwa hizo gap za zile triple question ndio zipigwe. Na bila sasa hivi kuriski huwezi kushindana na namba 1, 2, namba 3. Yaani huwezi kupata yani matokeo hayo. Ni lazima uriski.
Sasa ikitokea sasa, make hapo wewe umefanya makosa,
Ni sawa unakubali.
yeye sasa ndo kafanya kosa.
Sasa yeye akifanya kosa unajua ndio maana unaambiwa mmereki. Kwa hiyo yeye labda kwa binadamu, kwa sababu ni binadamu, kwamba anaweza akakosea.
Madereva mnakuwaga wakali nyinyi. Ay, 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 ay.
Sasa kweli madereva wanakuwa wakali, yani akikosea kitu kidogo unaanza lawama. Tena sasa ukimudu navigator. Lakini ile si vizuri kwa sababu naye pia anajitolea, yuko pale, hapendi pia afanye hivyo. Kwa hiyo inatokea bahati mbaya. Lakini wewe pia saa nyingine unaweza kumsawazisha tu, hapana hapo umekosea. Twende. Tena na labda anaweza kupotea.
Sasa akatua mnasema mmeshakosea tayari, mmeshavurugana kwenye road, kwenye nani notes pale.
Seconds ndio maana utakuta dereva saa nyingine mwingine anapigwa 30 seconds ilikuwaje? Ina maana labda amekosea kona.
Ina maana mnakuta kuna time mnabishana navigator na driver, ishakutokea mna driver na navigator wanabishana kiasi kwamba reading navigator anapotea kwenye reading.
Hasa mkipanic.
Ina
Mmoja anatakiwa asipanic. Mmoja tu anatakiwa mkumbushe mwenzake, hebu utafuta sehemu fulani. Lakini kwa sasa hivi rally ambayo mimi nimecheza hizi rally 3 4 za mwisho, hiyo kitu haija kutokea. Inatokea tu kwenye triple question sana, yani kwamba hapo triple question nakuta umeweka. Triple question umeweka. Vipi naambia gari ina ubavu. Kwa hiyo angalia bwana. Kwa hiyo
Sasa kuna sehemu nyingine, kwa hiyo nyinyi wenyewe ndio mnaamua kwamba ndio mzuka, sijui kwamba wacha niweke, lakini gari kisha nakumbuka Shani Moshi, alikuwa ni Shani au ni wewe?
kuongoroka. Shani Moshi, Shani Moshi.
Ni Shani eh?
Alikuwa anaongoza ile rally.
Alafu akapata pancha, alafu akajifanyia mjanja.
Unajua ile sasa, unajua unaweza kusema ukamlaumu Shani navigator pale, wale hawana makosa. Sababu rally mimi silicheza, ndio nafikiri nilikuwa mtu wa 4 kama sikosei. Unajua yeye pale alikuwa anaongoza kwanza. Kwanza nafikiri kuna section alimpiga Gurjit mpaka Medwell. Unaona sasa vitu vilivyo sasa hii rally ilivyo. Unakuja kwenye point yangu. Kwa hata wale nikikwambia Shani bado ni best driver. Ndio maana amempiga mpaka Gurjit na Ahmed Well. Na akiwa Ahmed Well na Proto amepigwa na Shani. Kwa hiyo Shani alikuwa anamalizia ile section, anamalizia section moja, anachukua labda tuseme rally mfano, kama ingemaliza section ile, ule mpira ukapasuka kwa bahati mbaya. Yeye akaona hata mimi wacha niende tena kubadilisha, kwa sababu kilichobaki sasa, unajua ile njia ilikuwa ina tuseme kama zile ditch zile za kama cement zile. Zile ndio zimefanya mpaka ile
Ile rally wewe ulimaliza nafasi ngapi?
sikosei kama wanne hivi. Wanne au watano sikumbuki.
Nini tatizo? Ilikuwa kuna changamoto gani?
Tulipata tatizo ya, unajua gari inatumia ina pipe za competition brake. Kwa hiyo ilivyo iligonga chini kwenye jiwe ikanasa kwenye pipe kabisa. Kama mimi nimecheza rally yote bila brake, ambayo ni kitu ngumu sana, mwingine angejitoa.
Kwa hiyo unatumia nini sasa?
Yani nilikuwa natumia gear na handbrake. Sababu handbrake yake iko system tofauti na brake ya kawaida. Yes. Ina connection zake. Kwa hiyo nimecheza rally yote. Sababu section ya kwanza tu mimi nimepasua pipe. Na nimetoka Tanga nimeenda kucheza rally Moshi na nimehangaika nimereki. Sema nijitoe, kasema mimi nife kiume tu. Haiwezekani.
Mkapambana.
Yani nilikuwa naenda lakini sivyo ninavyotakiwa. Kwa hiyo mimi nacheza tu kama just for fun. Lakini sikucheza kushindana.
Lakini ukatoboa, ukaingia top 5.
Nikatoboa top 5. Yaani sikukata tamaa.
Sasa ndio hicho ambacho mimi nilikuwa nakuja najaribu kukiangalia ni kwa nini madriver wanakuwa wakali pale navigator anapofanya makosa, lakini yeye akifanya kosa poa tu.
Unajua anajisahau yeye. Kwa sababu hii gari inasukumwa na watu wawili. Yaani dereva na yule anampa call navigator. Kwa hiyo pale atakiwi kwa mkali. Okay, unaweza ukapanic, lakini haitakiwi kwa sababu mtaharibu section. Sababu mnaweza mkapoteza almost 40 seconds mnabishana. Kwa hiyo inapotokea tu pale pale unasasisha, hamna neno, unaendelea. Yaani una call tu hamna neno, wewe endelea soma, nishaelewa. Yaani wewe mwenyewe pia unatakiwa umsaishe. Sababu wewe unaendesha na umereki. Sasa yeye amekosea, okay fine. Saa nyingine dereva ana kazi kubwa sana. Sababu accelerator, ya kuangalia njia, jinsi, na maana tuseme mawazo yake yote sasa iko pale. Na gari ni iko speed, sio kama gari labda unaendesha gari ya nyumbani iko speed kweli, lakini hatakiwi kupanic. Yaani hatakiwi kabisa. Akipanic tu ameharibu rally.
Lakini umeshashuhudia
Ah, mimi nimeshuhudia wenzangu, unaona mpaka service park pale bana, jamaa kakosea sijui nini, leo unaona. Sasa lakini dereva huko.
navigator anakaa kule, driver anakaa kule.
Sasa ile haifai, haitakiwi, sio kitu kizuri.
Bwana vipi? Huyu bwana huyu bwana.
Ile haitakiwi, sio kitu kizuri kabisa.
Ile ni teamwork.
Teamwork.
Akikosea mmoja unamsaisha mwenzako, au sio?
Unamsaisha mwenzako tena kwa vizuri, kwa haraka sana.
Hiyo tunaipata ndani ya Racing Show. Captain Mike Malulu niko katika stage hizi za Korea. Na sasa tunakwenda kumalizia tu. Kwenda kwenye gari hapa. Huyu jamaa nataka nimsindikize kidogo alafu tufunge kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Mambo ni mengi sana. Juma lijalo tutakuwa tena hapa. Nimesema nimeweka kambi hapa, nitakuwepo hapa kwa muda wa majuma matatu nikijaribu kuangalia na kuzungumza na baadhi ya madereva wa hapa. Tupate mapumziko mafupi. Naam, mtazamaji wa Racing Show, na tumaini umeweza kusikia tumezungumza mengi sana na ndugu yangu hapa Papuu. Tumepiga sana mastori ya nguvu. Sasa hivi nataka tumalizane tu hapa. Kuna kitu anataka kunionyesha, aje nionyeshe. Sasa sijui kitu gani kipi ambacho anataka kunionyesha, lakini hatuna la ziada kwa sasa. Tuingie tu kwenye gari na hivi ndio unajua huwezi kukaa ndani ya gari bila si ndio Papuu?
Sheria lazima uvae helmet. Ya, lazima uvae helmet.
Ukivaa hii unajisikia uko poa kabisa yani.
Yani hii kidogo ukishavaa unakuwa usalama ni mkubwa sana kwako, wala hauna shida.
Maana unajua unaweza kuwa unapiga piga hizo nani mabomba hayo juu huko.
Mabomba nini ukajiumiza. Yes.
Ushaweka hii kitu hapa basi inakuwa kwa maridhawa kabisa. Bana vipi, uko tayari? Napiga stage moja na huyu jamaa alafu tamalizana naye hapo ndani. Tuone kitu gani ambacho kitatokea.
Babna.
Tuko stage ya hapa Korea hapa, super special stage moja matata sana. Tanzania hii ukizungumza super special stage ambazo zipo basi Tanga ndio wanaongoza. Niweke vitu sawa sawa hapa. Yeah.
Kwa hiyo Michael, hapo nataka nikuoneshe switch ya anti-lag na launch control na kazi zake.
Okay. Hizi zote zina kazi yake hapa.
Zote zina kazi yake. Hii hapa ignition on, hii Inazimika pump hii.
Okay.
Umeona? Na hii ukikata ni cut off switch. Unakata umeme kabisa, gari nzima hakuna.
Okay.
Kwa hiyo hapa lazima hii on, naweka on cut off kwanza, naweka ignition, hii ni pump.
Okay.
Na minya hii ya kickstart alafu nasaidia. Tayari.
Starter iko wapi?
Eh?
Ah, starter hii.
Ah, hii hapa.
Ah, hii hapa.
Hii hapa.
Ah, okay.
Hii hapa ni anti-lag na hii ni launch control. Kwa hiyo hazina shida. Hii launch control kwa ajili ya power ya kuondokea.
Okay.
Hii anti-lag ina scroll turbo nayo kwa ajili ya yani ya power ya section inakupa lag. Kwa hiyo nakuwekea on zote hizi, alafu kabla sijaondoka nitakuonesha utaisikia nyuma kwenye exhaust.
Sikia inapoitika.
Yani hapa hata nyuma kwenye exhaust nikipiga race utasikia. Anti-lag iko imezima bado. Unaona? Imezima. Kiweka on, ukipigia race ya
Kwa gari inajivibe.
kwa nitakuonyesha jinsi gari inavyoondoka.
Masala. Haya bana. Sasa sisi tu twende tukaone mambo. Mtazamaji wa Racing Show, kama ulivyoweza kuona umepata maelekezo mazuri kabisa kuhusiana na vile vifaa anti-lag launch, jinsi wanavyofanya kazi, cut up switch na vitu vingine. Tunakwenda tu kumalizia Racing Show yetu na Papuu Al Basim Rally Team, namna gani ambavyo wao huwa wanafanyanga. Au sio? Bana, kuna time kumbe kuwa navigator inakuwa raha, au nimekuwa na enjoy, yani kuna vitu fulani unakuwa unapata zile flavor zile.
Unajua hii kitu ni enjoyment. Kwa hiyo una enjoy vizuri, wala hakuna shida, nikuonesha faida, na siku nyingine hata mtu akikwambia anti-lag au launch unakuwa ushaijua.
Kwa faida yako nafikiri mtazamaji umeweza kujua maana ya launch. Launch ni ile pale gari ambapo sasa inataka kuondoka, ile kuipa ile power. Pigwa gari namba 1 ishawashwa anti-lag, unaisikia ile prrrr. Na mara nyingi kwa nini labda unajua technical, kwa nini anti-lag inawashwa labda sekunde 5, sekunde 3?
Wana suggest hivyo kwamba hii ni launch uanze kabla sekunde 5 kwa sababu mashine inakuwa high rev, hata ukiangalia hapa inagota kwenye 5. Kwa hiyo haitakiwi ucheleweshe, yani ndani ya sekunde 3 sana sana umezidi 4 ushaachia clutch ushaondoka. Kwa hiyo uwe na timing. Wakati unaruhusiwa, yule ambaye anakuruhusu au kama kumewekwa saa, unatakiwa uangalie pale umebakisha sekunde 4 tayari usha yeah.
Ushaiwasha.
Yani kwamba mashine usiiumize.
Okay. Na ikishaondoka unazima au
Ah, hapana, hii automatically kwenye clutch inazima.
inazima yenyewe automatic?
Yeah, automatic.
Kwa hiyo inaipa gari power wakati wa kuondoka.
Yes, yeah. Yeah.
Nafikiri umepata hilo darasa. Maana kuna maswali mengine utakuwa unajiuliza, alafu niko na wataalamu wenyewe unakuwa unazungumza hapa na mimi nakuwa nasaidia kurahisishia. Kwa nafikiri sasa ni vipi jamaa wako tayari tupige?
Nataka nimwachie kwanza anti-lag afu tutamwachia na launch.
Okay.
Unasikia kitu? Unasikia hapo? Hii ni anti-lag moja. Sasa na launch. Unaona hapa niko launch. Naondoka sasa.
Here we go. Oh yeah.
Unaona? Unaiona?
Yeah.
Sikufunga kioo kwa mistake. Ngoja itoke kidogo.
Usipofunga kioo kuna dhahama yake ambayo pia unaipata.
Kioo sipofunga sababu ulikuwa nataka ule jamaa alikuwa analipa.
Kwa hiyo unaona kama kuna vumbi vile limeingia ndani ya gari, unasema du, sasa mpiga picha sasa ndo wako section, alafu ndo umechukua sideways, alafu ndo unakutana na shughuli ya namna hiyo.
Sasa nataka nikupe section moja, kona moja tu hapa, baadaye tuagane. Unaona kitu?
Uwe mwepesi, sio kazi ndogo.
Ndio kwamba setting ya suspension bado haijakaa vizuri. Hapo ikikaa vizuri inakuwaje sasa?
Hapo kwa sababu zimekuja shock up zimefungwa, hatujafanya settings, lakini sio shida sana, inategemea rally tunacheza njia gani ndio tunafanya settings. Lakini kama ulivyoona power hiyo hapo.
Huku Tanga mna barabara nzuri nyingi ziko flat, hakuna triple questions kama za Arusha.
Yani section hii ni nzuri sana. Ndio maana nakwambia Tanga barabara nzuri sana.
Kidogo
Unaona? Tunakuonyesha handbrake inapotumika wakati gani.
sana, yani umeigusa, yani handbrake unaitwist gari yenyewe
Kidogo tu. Pap. Yes. Ina twist yenyewe gari.
inakwenda kule ambapo inataka. Basi mtazamaji wa Racing Show, huyu ni Papuu kutoka Ali Abbas Rally Team, ambapo tulikuwa tukijaribu kuzungumza mawili matatu, na tuna la ziada, ndo tunaagana naye. Wewe niachie gari hapa.
Sawa. Mimi nakuaga.
Hapana, vipi, unataka kuona mimi nafanyaje? Mimi wa kawaida sana. Ameniambia tu gari nimpelekee nyumbani, basi ndio nitakachokifanya.
Na wewe kidogo ujaribu.
Nachokifanya hapa ni
Uone kidogo ugumu wake.
kuipeleka gari nyumbani. Burudani kabisa. Sasa hizi ni bwana, unaniachia mimi mwenyewe? Piga kidogo. Basi mimi nikushukuru sana bwana.
Asante sana. Thanks a lot. Bomba kabisa.
Bomba.
Bwana, ngoja ni test mashine kwanza na mimi kama mzigo vipi uko tayari eh? Lakini mimi sio mtaalam sana, mimi ni kidogo tu. Hii gari ina power sana, naiogopa. Oh yeah. Okay, now it's my time. Sina navigator, na test mwenyewe. Bomba. Leta.
Vipi?
Alright. Aha. Na mtazamaji wa Racing Show, kama ulivyoweza kutuona mimi na bwana Papuu tulikuwa tukipiga stage hapa na ndio tumeagana hivyo. Na mimi sina la ziada hapa zaidi ya kumalizia tu ile ungwe ya mwisho ya Racing Show ya kukuaga. Najaribu kuitest hii gari iko vipi. Hapa ndo tunaambiwa ni anti-lag, hii ndo launch, si ndio bwana? Ukiweka anti-lag inabidi uwashe ukanyage kabisa, weke namba moja.
Haina, unaweza ukawasha tukatia gear.
Unaweza ukawasha afu ndo ukatie gear, si ndio?
Eh.
Kwa hiyo hapo unakuwa uko tayari kabisa tunapandisha zetu kioo, tayari cheki mpango mzima uko 1, 2, 3, 4.
Bila bila.
Unaangalia ziko
Handbrake.
lazima utestishe.
Kasi.
Tuna test kwanza, tuna test mitambo kwanza, yani kabla mambo hayajawa.
Au sio? Yeah. Yeah. Ukivuta hii usibane brake.
Usikanyage brake, sije inakuja yenyewe.
Usikanye brake. Inatakiwa utoe gear, ukishatoa gear iko right gear, una bana clutch unavuta. Kwa sababu hydraulic handbrake wanaziunganisha na brake. Kwa hiyo ukivuta kanyaga brake na hydraulic hii haifanyi kazi.
Okay.
Kwa hiyo inabidi utumie kimoja, either brake ama handbrake.
Naam, mtazamaji wa Racing Show, mimi sina la ziada. Nilikuwa najaribu kutest hapa. Hii gari iko ina power ya hatari. Ndio maana unaweza ukawa unaona, alafu pia kingine bado sijaizoea. Bye.
Kwa hiyo anavuta vile vile. Kisha mbele.